Basengelele.
Yeah.
Hii kitu imekaaje hii kitu?
Yeah, niseme tu kwamba hayo mambo yanasikitisha kwanza sana sana sana, kwa sababu pale msibani, kwanza ule msiba ulikuwa wa mkoa wetu, ule Tunza ni dada yetu, sawa eh?
Yes. Aha.
Na kuna hapo aida ambaye mtu ambaye anaweza akasema maneno ya Tunza kama Basengelele hajafika, hayupo, sawa eh?
Kabisa hiyo.
Kama Basengelele hajafika, hakuna mtu ambaye anaweza akasema maneno ya Tunza, hayupo. Na tukirudi nyuma kidogo,
Naam.
unajua kwamba yule mzee Akolo alikuwa kwenye kamati ya uchaguzi ya Basengelele
Nimesikia kwamba kulingana na maelezo ya mzee Amsi ni kwamba Akolo alimsapoti sana Basengelele kwenye utawala wake mpaka kumsimamisha pale.
na yeye ndo na wenyewe ambao walikuwa wanasimamia uchaguzi wakamtangaza kwamba Basengelele ndo mshindi wa uchaguzi, sawa?
Yes. Hiyo ni kwa yeah.
Ina maana
Aha.
utaona kwamba kuna vitu ambavyo watu wanaishi katika hali za kuwa na zimoja chuki binafsi ambazo siwezi nikasema kwamba ni yule mzee Akolo wala ni Basengelele, right?
Okay.
Na kwenye ile kamati ya Basengelele yeye yule mzee yupo, sawa? Na kamati ya uchaguzi huwa ina nafasi kubwa ya kukataa huyu kiongozi na kumweka kiongozi wao, kwa sababu wewe ndo wenyewe ndo wana mamlaka ya kila kitu, sawa? So niseme tu kwamba inaumiza kwa sababu hapa Marekani
Naam.
Elvis umekuja huku mapema sana, sawa eh?
Yes.
Unajua rekodi za Marekani zilivyo katika vitambulisho vyetu ambavyo tunaishi navyo. Kwa hiyo mtu kuingizwa katika kesi za kwenda mahakamani ambazo ni za kukoseana, yani unamkosesha mtu usalama, right?
Unakuwa hatari, yani unakuwa hatari. Saizi inaonekana basi, yani sio inaonekana, ndio jinsi ilivyo kwamba Basengelele ni hatari kwa kumsogelea Akolo.
Yes. Sasa
Kwa hiyo yes.
yes. Sasa hizi nchi ni tofauti na nchi zetu za Afrika, sawa eh?
Aha, yeah.
Ina maana vile state ya Idaho wana taarifa za Basengelele kuwa ni mtu mbaya, sawa, kwa mtu fulani.
Naam.
Sasa unajua jamii yetu wewe, ina maana chochote ambacho yule mzee anaweza kapata shida kwa leo, hatotajwa mtu mwingine,
Yes, atatajwa yule.
hatotajwa Basengelele,
Tena imeenda imerefushwa.
sawa sawa.
Lakini ngoja kwanza kidogo niulize jambo. Eh? Mimi je, alikwambia kama familia kabla siku ile kwenda kwenye koti walijaribu kuikaa familia nzima wakaangalia kile jinsi ya kushughulikia hiyo kesi, au alienda tu pasina japo hata kushirikisha wanafamilia?
Oh, kwanza alikwenda kule hakujua kwamba kule, ina maana mtu akipewa summons, right, huwa ajue kwamba kule kesi ni nini, sawa.
Kwa sababu maelezo inasema kwamba mara ya kwanza hakuenda,
Unapokwenda mara hakupata hiyo nani summons.
akupata hiyo.
Yes, hawezi akakosa kwenda.
So kwa hiyo yes, na ndio kwa maana huyu mtu alipewa moja kwa moja hiyo no contact order for the first time kwa sababu yeye haku show up, right?
Yes.
Lakini mimi swali why nimekuuliza hivi ni kwa sababu siku ile nilikuwa na expect kwamba watamaliza tofauti, yani tofauti zao, right?
Yeah.
Ila sivyo ilivyoenda. Zaidi ya kwamba kuliko wamalize, okay, iliongezeka na saizi ni mwaka mzima.
Yeah.
So ndio maana nilitamani kujua, je, familia japo alikueleza, kwa sababu umeniambia kwamba ulikuja kuifuatilia baadaye, lakini je, alikueleza kwamba before pale walijaribu kuikaa chini na wanafamilia au labda hata akawa contact baadhi ya watu ambao wana more knowledge kuhusiana na mambo ya court hivyo kidogo, japo labda wampange nini ambacho anaweza kwenda kuongea pale kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kusuluhisha hili swala, kwa sababu siku ile ni kama vile alikuwa mzungu ndio tu vile.
Ni kwamba unajua Marekani watu wanaishi na umbali sana, sawa eh?
Yeah.
Texas, Basengelele anaishi Idaho. Kuna wengine wako Washington, wengine wako California kama familia. Najua hapo nyuma nimesema kwamba yale mambo nimeyashtukia kwenye YouTube, kwenye nani, kwenye media, right?
Kwa hiyo unaonaje kwanza hapo hapo kwanza kazi tunayofanya ni nzuri au nini? Maana yake anapigwa vita sana hapa.
Mimi nataka nitasema mwishoni, nitasema baadaye hii kazi ninayoifanya.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kufuatilia hayo mambo nikasema sasa imekuwaje mimi ndo mdogo wake wa Basengelele sina hizo taarifa, na mpaka mtu ameshaenda mahakamani, sawa.
Okay.
Ilinipa nilijisikia vibaya kama familia, kama mdogo mtu, na nilipiga simu kwa hasira sana sana sana.
Mhm. Okay.
Nilianza kupiga simu kwa mamake mzazi, yuko hapo.
Mhm.
Baadaye nikapiga simu kwa Basengelele na mke wake, nikasema mambo ambayo alikuwa ya hasira sana. Unajua sisi katika jamii yetu tuna mila zetu.
Mhm. Yes.
Watu wawili wakikwazana huwa tunafanya vikao vya familia, sawa eh?
Yes.
Tunakaa vikao vya familia, tunayatengeneza, sawa, sio kuanzia hapa, hata nyumbani.
Mhm.
Na kama lile swala lilikuwa limetokea vile na umeshaona attention ya mtu sio nzuri kwako, kama ule mzee alivyopata hasira na kwenda mahakamani, angeambia familia na tungekaa kwa pamoja na tungefuata familia ya mzee yule mzee na mzee Akolo, labda yasingekuwa haya ambayo yametokea sasa hivi.
Akolo. Mhm.
Lakini labda alifikiria kwamba ni vitu vya kawaida, labda ni kawaida, sasa yamekuwa ndo hayo. Lakini mimi kama mdogo mtu nimejua nyuma sana kupitia media. Kwa hiyo imekuwa too late kuonana na familia ya mzee Akolo na wakati wameshatoka mahakamani.
Mhm. Okay.
Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa mimi sijawahi kuongea na mzee Akolo kwa sababu sina namba zake, na natafuta mawasiliano na mzee Akolo ili hilo swala mimi pamoja na familia tutaikalia chini ili tujue shida ni nini na tunaweza tukafanyaje.
Mhm.
Inawezekana katika community yetu, na tulikuja huku Marekani wanatuambia kwamba tunaheshimu mila zetu, na maana mila zetu sisi zinaheshimika. Kwa hiyo ni swala la kutengeneza, swala ya kujua kwamba fulani umefanya makosa na umefanya makosa, tuyatengeneze, yanawezekana.
Yes.
Lakini shida ni kwamba kutokuwa na nafasi ya kukutana kama familia na kujadili moja mbili tatu. Lakini ni swala ambalo ni ndogo, tunaweza tukakaa familia ya Mzee Akolo na familia ya Basengelele tunayamaliza na watu wanaishi katika amani.
Yes. Kabisa ya. Tena kabisa.
Yeah. Na hilo swala
Manake naam. Mhm.
nalifanyia kazi na nimekuahidi kwamba mimi ndo mdogo wako ya Basengelele, na nachokisema umweke Basengelele hapo, hawezi akasema chochote.
Mhm.
Mimi nikisema yeye hawezi akasema kitu chochote, kwa sababu kwenye mila zetu sisi, ukiwa na tatizo wewe kama mdogo, anayosimamia hiyo tatizo ni kaka yako,
Yes. Mhm.
sawa? Na wewe mkubwa, kama una tatizo, hata kama unataka kumwowesha mtoto, unayempa asimamie hayo maneno au mchakato ni mdogo wako, na utakubali maamuzi atakuwa maamuzi atakayochukua wewe unatakiwa uyakubali, kwa sababu umemkabidhi jambo fulani.
Mhm.
Kwa hiyo kwa swala la Basengelele nilimwambia kwamba hilo swala niachie mimi, nitalifanyia kazi kuanzia la gari na swala la wewe na mzee Akolo ni mzee wetu, tutaongea naye. Tumejuana kuanzia huko tulipotoka, sio kwamba hapa.
Of course, yeah. Mimi hata mimi mwenyewe mzee Akolo sijamjua leo hapa.
Kwa hiyo
Tumejuana naye toka kule tulipotoka, maisha magumu Nyarugusu ya.
maisha ya huku sio ya kujenga bifu, maisha ya huku ni ya kujenga urafiki, kwa sababu kila mtu anasaidiwa na mtu ambaye anaishi naye karibu.
Mhm.
Mimi nipo Texas.
Kuna vitu ambavyo
Sasa wamefanya mazishi ya mtoto wa Tunza, mimi sijashiriki. Nyinyi wa ndugu ambao mmekuwa sasa ndo wa ndugu marafiki, mmefanya shughuli sawa.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo je, tukiishi katika maisha ya marumbano, umeona hiyo imekaaje?
Mhm. Inakaa vibaya sana. Tena imekaa vibaya sana. Sikiliza ndugu yangu, ngoja niulize hii swali, okay? Ukiangalia hii picha ni ngumu sana kuamini kwamba hawa watu haya ambao wanagombania tu ndo haya haya. Yaani ni kama vile yani unapata picha kwamba kuna vitu ambavyo vinajificha nyuma ya pazia ambavyo yes, kwa sababu kama okay, kama mzee Akolo alikuwa nyuma ya Bonane kwa sababu moja, kulingana na maelezo lakini ya mzee Amsi ambaye ametangulia hapa, tumefanya naye interview.
Na ndo tunatakiwa tufuatilie kama familia
Uchaguzi wa kwanza wa yeye Basengelele kuingia kwenye kukuwa makamu mwenyekiti ulikuwa kama vile kidogo nao pia haueleweki eleweki, lakini kwa support ya mzee Akolo akawa ameingia kwenye hiyo nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti.
na ukakazi.
Wameenda tena kwenye uchaguzi wa pili ambako nao pia kulikuwa vile vile tena ukakasi vile kama jinsi unavyosema.
Lakini pia tena kwa sapoti ya Akolo, ile ni kwa mujibu wa mzee Hamsi ambaye nimefanya naye interview, tena akaingia akakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo utaangalia kwamba na okay, huyu mtu alikuwa ni mtu wake wa karibu, alikuwa ni mzee wake. Sasa wanapofikia kwamba na okay, huyu mzee wake anaanza tena kuja kumuingilia kwenye mambo ya utawala wake, na ionekane kwamba bana, kwa sababu kulingana na audio ya Basengelele ni kama kuna wivu wivu fulani hivi, kuna vigisu vigisu fulani kidogo vinafanyiwa vya Akolo kwa ajili ya utawala wake, mpaka wameenda mbali kwamba nishakwambia wewe hautakuja kwa utawala hapa nini whatever, jinsi ilivyozungumzwa. Kwa hiyo tunabidi ndio tunaanza kujiuliza kweli kwamba kinachowagombanisha watu ni mambo ya utawala au kuna vitu ambavyo pia vinajificha ndani kwa ndani ambavyo hatujavijua.
Elvis, mimi nimekuwa kiongozi wako wa TOT kwanza na Yekoni, sawa?
Yes. Naam.
Na nimeshafanya kazi za uongozi sana. Kuna vitu vitatu ambavyo nitakavyo vitaja ambavyo huwa vinaharibu urafiki wa watu ambao wanafanya kazi pamoja kimadaraka, ina maana katika uongozi.
Yes.
Kuna vitu vitatu.
Aha.
Kuna uchu wa madaraka, mtu hataki kumpindua mtu mwingine wa mbele yake,
Okay. Naam.
au kuwa na maamuzi binafsi bila kushirikisha wengine, sawa?
Okay.
Kuna swala la pesa, mtu kuwa na umimi, yani kama yeye ndo mwenyekiti, kama ina maana atumie pesa bila ridhaa ya watu wengine, au kuchukua maamuzi ya pesa bila kushirikisha watu wengine. Vitu viwili. Na cha mwisho ni wanawake. Vitu vitatu.
Wanawake. Yes, wanawake.
Kwa hiyo katika hizi ni challenge tatu ambazo huwa zinatokea katika uongozi. Sasa ukiona katika uongozi hizo changamoto zinaanza kufika hizo, tukifuatilia vizuri sana, kila mtu akijisikia kwamba afuatilie katika hizi pointi tatu nimezitaja, kuna moja ambayo itanasa.
Kuna ambayo itakuja kuwa ni ukweli.
Kama sio wanawake ni pesa, kama sio pesa ni uchu wa madaraka.
Okay.
Nafikiria, sijasema ndo ilivyo, nafikiria.
Yes.
Yeah.
Mzee Akolo saizi hatujui status ya kile kinachoendelea kwa sababu mara ya mwisho alimuitia polisi siku ile ya mazishi, na kwa mujibu wa kile kinachosemwa ni kwamba familia ilimkingia kifua. Familia ilimkingia kifua hivi kwamba asishikwe na mapolisi siku ile, kwa sababu walikutana na Akolo.
Yes.
Katika mazingira ya wanapokutana basi automatically ni kwamba wanakuwa wamesogeleana, unajua no contact order ni long distance, you know. Tutakuwa mwachane kwa yani distance kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo hatujui kwamba huyu mzee nini ambacho anaendelea kusuka nyuma, labda kwa ajili ya kufuatilia ya mambo. Lakini hata ukiachilia vile, hao watu watakuwa wanakutana katika sehemu nyingi sana, kwa sababu wote wapo kwenye ile M ya Bond.
Yeah. Kwenye jamii moja.
Yes. Katika maana hiyo huyu hatakuwa free na hata na huyu naye pia hatakuwa free, kwa sababu kila atakapokutana hapa itabidi aanze kuita polisi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo gumu sana, gumu sana. Wewe unaona ni lipi lifanyike kwa mzee Akolo ili muangalie jinsi gani ya kushughulikia kesi haraka sana.
Mimi niseme tu kwamba sitamuongelea mzee Akolo kwa sababu mimi na Akolo hatujawahi kuongeaga na sijamsikiliza Akolo, bado namsikiliza kaka, na sijasema kwamba kaka ndo anasema ukweli au anasema uongo.
Okay. Yes.
Mimi nimesema tu kwamba nitajitahidi sana, mimi nitafuatilia na pamoja na familia mzima. Yule yule Basengelele anaweza akawa hata mtoto wa 4 au wa 5 wa mzee Akolo. Sawa.
Yes.
Na yule ni kama baba mzazi. Na kuna asilimia kubwa ya mzee Akolo kama baba mzazi kumsamea Basengelele bila hata kuwa na kikao kufanya nikisema kwamba mimi nimemsamea Basengelele tuishi kama kawaida. Inawezekana. Lakini inatokana taarifa zinakwendaje kwa mzee Akolo. Shida ya jamii yetu kwamba Utakuta mzee Akolo kuna taarifa anazoambiwa ambazo Basengelele hajasema, lakini anaambiwa kwamba Basengelele amesema hivi.
Kwa sababu hakuna mawasiliano katikati yao tena.
Na Basengelele naye anaenda kuambiwa kwamba hivi nimemwacha mzee Akolo alikuwa Walmart anaongea taarifa zako, kumbe ni za uongo.
Of course. Of course.
Kwa inatakiwa mtu awe na kifua, sawa eh? Yes, kama Basengelele ameongea hivyo, nimeshukuru, nimekusikia. Usiongeze, usifanye chochote, kwa sababu ukisema na huyo mtu kwamba ndo Basengelele amesema hivyo, ukiongeza anatoka hapo anaenda kumwambia Basengelele, inakuwa sio vizuri. Na Basengelele ni kama mtoto wake.
Ila Basengelele na hasira sana mzee.
Ila ndo nasema hivi, yule ni kakaangu, namjua ana hasira kweli, ana hasira kabisa. Kwa hiyo
Maanake unajua mimi hata alikataa kunisalimia nilipofika mahakamani pale.
hatujajua hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba
Na aka hivi mimi kama mimi Basengelele.
mtakuwa sawa, itakuwa sawa.
Ngoja kidogo niongee naye, ngoja niongee naye kwanza. Basengelele. Nitakupiga mande. Maanake how ukatae kunisalimu mimi kaka yako, eh?
Why?
Mrega wa asili akatae kusalimiwa. Mimi nimeenda kwa ajili ya kufuatilia kesi nijue nini kinachoendelea kweli. Na support yake siku ile ingekuwa muhimu sana, lakini nilimkuta ndugu yangu ana mahasira mengi sana. Lakini speaking about, yeah,
Ya, inaumiza katika hii nchi mtu kuwa na rekodi za mahakamani ni vibaya sana.
of course, yeah, speaking about hiyo audio.
Yeah.
Wewe kama ulipata nafasi ya kusikiliza ile audio?
Ya, nilipata na mimi sitaki niongelee sana kabla sijaongea na mzee Akolo.
Okay, kabla hujaongea na mzee Akolo.
Maana kuna maana.
Mimi point yangu sikuwa nataka uanze kuichambua, lakini nilikuwa nataka unijibu reaction yako ya wewe kama wewe ambao umetoka kusema hapa kwamba Basengelele anaweza kuwa labda hata ni mtoto wa 4 au wa 5 wa mzee Akolo.
Yeah.
Unaelewa? Alafu unapoisikia ile audio, maneno mazito ambayo my brother Basengelele alikuwa anayaongea dhidi ya Denise Akolo, eh?
Ya mzee Akolo.
Wewe kama wewe ulijisikiaje?
Yes.
Yaani fanya kwamba bana, okay, usiongee kwa kutoa comment ya nini.
Awe mimi.
Yes.
Okay. Elvis mtangazaji, nikwambie tu kwamba jamii yetu ina matatizo.
Yes.
Jamii yetu ya community ya Babondo ina matatizo sana. Tunaona kwamba mimi leo nimeachana na masuala ya uongozi, sawa?
Yes.
Na wanamtafuta kiongozi sasa hivi, watampata. Katika wazee wengi watakwenda kumpatia tena mtoto mdogo uongozi.
Okay.
Lakini wanajua kwamba yule ni mtoto wao, lakini wanampa uongozi. Sawa? Hawatomheshimu kama kiongozi, watamuweka kama mtoto wao.
Yaani lengo la kumweka kiongozi mtoto ni kwa sababu wao wanamdirect. Wao wanamdirige.
Sasa yule mtoto wao anapotoa kauli kama kiongozi, hapana kama mtoto.
Yes.
Maana akiwa kwenye swala la uongozi sio mtoto sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo akitoa maneno au akitoa sheria au akitoa tamko kama kiongozi,
Naam.
anaonekana ni mkosefu wa adabu, lakini ni kiongozi. Wazee wamempa uongozi na anatakiwa aseme kama kiongozi.
Okay.
Kauli ambazo unaweza ukasema hichi nasema kama kiongozi, tutafanya 1 2 3. Hata kwamba baba yako yuko kwenye hiyo jamii, baba yako anatakiwa atekeleze.
Yes.
Akifika nyumbani ata react kama baba nyumbani, lakini ofisini anatakiwa afuate.
Na hata react kama kwa kuingilia maamuzi ambayo uliamua kama kiongozi.
Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba zile kauli Basengelele aliongea kama kiongozi, sawa? Ameongea kama kiongozi wa jamii fulani, akisema kama kiongozi, lakini kwa mtu aliongelewa zile kauli vikamkwaza na kusema kwamba hii hapa ni ukosefu wa heshima na yani amemkosea nini? Amemkosea, ndo mnasemaje au na
No, unajua nini ndugu yangu, kwenye ile audio, okay? Kwenye ile audio kuna matusi pia. Fanya kama vile jinsi unavyosema kama kiongozi, okay?
ndo nasema
Bado kiongozi unatakiwa una heshima na watu, si ndio hivyo?
ndo nimesema unatakiwa uheshimu watu, yes, maana ndio wamekupa uongozi.
Yes. Yeah, huku tukiwa tunajaribu kutibu, sitaki sana kuongeza uzito wa tatizo kwa upande wa Basengelele kwa sababu kwanza yeye ndio saizi anahukumiwa.
Na huo mzigo ni mzito kwake kama kiongozi, alafu tena anakuwa na no contact order ambayo inaenda kuingia kwenye social security yake, sio kitu kizuri. Lakini what I was trying, nafikiri labda hii ni katika hali ya kutaka kupunguza kidogo, tuangalie kwamba bana, okay, matamshi gani ambayo wewe kiongozi pia unaweza kuwa unatamka hata kama unapandwa na jazba, ni lipi ambalo utaongea hivi kwamba at least baadaye utakapokuja kutulia, usijutie sana. Na wakati mwingine wewe kama kiongozi kushika simu ukiwa kwenye furaha sana au kwenye hasira sana, waga inakuwa pia na madhara yake.
Yeah.
Maanake ukiangalia ile audio ameiongea huku akiwa na hasira, anaongea kwa hasira kabisa mpaka analaani watu mule. Anaita watu mapanya, mara sijui nini. Unajikuta ni maneno mazito sana.
Ndio maana nimesema hivi, kila state nafikiri wana mfumo wao wa uongozi.
Yes.
Mimi ni mwenyekiti, lakini mimi niko na msemaji wa kamati kuu ya Babondo, sawa?
Okay.
Kuwe shida kuwe nini, kuna mada naweza nikachangia kwenye grupu ya Babondo, it's okay. Lakini kama kumetokea changamoto yoyote ile, siwezi nikasema, inatakiwa nikaliwe chini na mtu atoe maelezo kulingana, ina maana maelezo yatolewe na msemaji yakitoka kwenye kamati, kwenye baraza kuu. Sasa sijui mfumo wa aida ukoje kwa kiongozi kujibu jamii, sawa? Na yule ni kaka yangu mimi, sawa? Watu wasije wakasema kwamba anamsemea kaka yake hivi na hivi. Yule ni kaka yangu, na nilikwambia kwamba nitaongea naye.
Kabisa ya.
Kuna kauli nimesikia mle na nitaongea naye private, kwamba amesema mabaya, nitamwambia hapo ulikosea, hapo umesema hivi. Nitamwambia seriously, nitamwambia uongozi unasemaje. Hakuna ambaye amefanyaje, hakuna ambaye amekamilika, lakini tu kwa sababu ni audio na sasa hivi ulimwengu umeshakuwa wa utandawazi, labda zile audio zimesha kwenda sehemu mbalimbali, zimeshavuka huko na huko, lakini niseme tu kwamba nitaongea na kaka yangu, nitaongea naye na kuhakikisha kwamba mimi nitaongea na mzee Akolo, nitajitambulisha kwake na nitamwomba tu anisikilize, na kama kuna uwezekano utanipa namba zake za simu, maana sina namba zake. Kwa hiyo I think
Labda mzee Akolo, inawezekana unafuatilia video hii. Tafadhali tupatie ruksa kama kweli tunatakiwa tumpatie mdogo wake na Bonane ambaye yupo Texas namba yako ya simu ama hapana.
yes.
Lakini sitompatia namba yako ya simu mpaka pale ambako utaniruhusu.
Yep.
Endelea mzee.
Kwa hiyo ni swala tu la kuongea na mzee, na unajua shida nyingi zinazo watu wanazozifanya wakiwa kwenye uongozi. Hata na mimi na shida zangu ambazo nimezifanya kwenye uongozi, sawa, sijakamilika, lakini baada ya uongozi maisha yapo.
Okay, yes.
Kwa hiyo baada ya uongozi, yani ukiwa kwenye uongozi ni maisha, na baada ya uongozi maisha mengine yanaendelea.
Muda
Kwa hiyo ni vigumu na ni vibaya sana ukimaliza uongozi katika hali mbaya na maisha mengine yanaendelea, ni kitu ambacho sio kizuri.
wetu.
Kwa hiyo ni vizuri kumaliza uongozi au kuacha uongozi ukiwa na watu vizuri. Hata mimi si kwamba 100% niko na watu vizuri, kuna ambao tulikwazana nao, lakini kabla ya madaraka kuisha, kuna vikao nimevifanya na wale watu private na kusameheana na kuishi maisha ya kawaida mpaka leo ninavyosema.
Yes.
Kwa hiyo ni swala kujitambua kwamba hapa mimi nimefanya kosa. Nimefanya kosa na inatakiwa nimtafute mtu fulani ili haya mambo tuyamalize. Kwa hiyo hicho ndio nikisema.
Mimi naweza nikasema jambo moja.
Yes.
Muda wetu tumetupiga, inaanza kutugongea hodi kwamba bana mnanibana huko. Ila bado hatujamalizana na wewe. Kuna la kwanza tunataka uje utufafanulie
Okay. Swala la gari.
swala la gari vizuri, lakini pia tunataka uje utufafanulie haya magomvi kwa nini yamezama sana kwa upande wa yeye pamoja na mzee Akolo.
Yes.
Lakini pia tungetamani Hata na sisi pia watu wa Red Pro Media tungetamani kwamba watu waache kugombana. Waache kugombana.
Na wataacha kugombana na kuhakikishia wataacha kugombana na watakuwa pamoja na nitawaita kwenye media wakiwa sehemu moja na wana kila kitu, yani bila shida kabisa.
Mi na imani kwamba pamoja na kwamba hii no contact order inaendelea mpaka Septemba tarehe 18 mwezi wa Septemba tarehe 18 mwaka kesho, lakini mi na imani kwamba hawa watu wakipatana wanaweza wakaenda kukoti na wakaambia kwamba bana, wakamwambia jaji kwamba hii no contact order yetu tunaicancel kwa sababu saizi tumeshapatana, na nina imani kwamba jaji atafanya kile ambacho kinahitajika kwa sababu hao watu waendelee kuwa sawa kwenye community.
Mwaka kesho. Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi ningetamani kweli kwamba lolote lile utakalolifanya kweli ulifanye kwa usimame kweli kwa kumtetea kaka mtu, lakini si tu kwa sababu ya kumtetea, lakini pia ni kama kwenye makosa ambayo amefanya, kama kweli atakubali kweli kukubali makosa yake, ajishushe na muombe mzee msamaha, wakuwe sawa, lakini pia familia msimame kweli kwa pamoja kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kusuluhisha hili tatizo, kwa sababu ni furaha watakapopatana kuliko jinsi ilivyo saizi kwamba wanazidi kuonekana kwamba ni watu ambao hawatakiwi kukutana, yeah?
Yeah.
Na haya matatizo yanapozidi kuendelea hivi ndio mwisho siku watu wanakuja kuuana for no reason.
Yeah. Niseme tu kama mtangazaji, kuna kitu ambacho nataka niache na kigusa kwenye swala la uongozi la community yetu.
Yes. Naam. Karibu baba.
Kuna swala ambalo nimesema swala ya pesa,
Yes.
na hili nimetaka niliseme wazi kwa sababu ndo shida tunayoipata.
Swala la pesa. Na tena wewe kwako wewe tutakusikia vizuri kwa sababu wewe una experience na haya mambo.
Ukichaguliwa yes, ukiwa community leader, si kana kwamba wewe usifanye kazi, unatakiwa ufanye kazi kama kawaida, na ina maana uwajibike katika majukumu yako ya nyumbani, ya familia yako kama kawaida.
Kabisa ya.
Sasa kuna kitu nimegundua kimoja kwenye uongozi, na watu wengi wameingia kwenye uongozi, kila mtu ana shabaha zake, na baadhi ya zimoja ya shabaha nimezijua na malengo. Kuna watu wanaingia kwenye uongozi wa huku tulipo Marekani, mategemeo kwamba akiwa kiongozi huku Marekani, ile misaada ya community atakuwa anaituma kule nyumbani ili aweke jina kubwa kule nyumbani na aende agombee kuwa kiongozi kule nyumbani.
Yes. Oh. Oh.
Sawa.
Wow, kumbe watu wana mawazo mengi sana ise.
Utakuta kwamba anakongoa pesa au anachukua michango ya wanajamii huku kule, akiituma nyumbani inakwenda kwa jina lake. Ina maana kule anakuwa mtu mkubwa sana, yes.
Mwisho siku atakapoenda kule labda anaweza akaenda kugombea kuwa deputy tuseme au mbunge.
Kuwa mbunge, right? Yes. Sasa anashindwa kuelewa kwamba CV yake inatoka huku alipo.
I say, ile unajua nilikuwa silijui hilo.
Kama wewe umewakwaza watu huku, kama wewe umewakwaza watu huku, kule nyumbani taarifa zako zinafika. Lakini wengi wanajijengea kwamba hacha mimi niboreshe nyumbani, nitumie hela za wanajamii ili kule jina langu liwe kubwa, alafu baadaye niende nikagombee kuwa mtu mkubwa kule nyumbani. Na ndio maana wengi wanafika nyumbani hawafikiwi malengo yao na wanauawa, wanafariki. Kwa sababu gani? Anafanya vitu ambavyo vimeumiza mioyo ya watu.
Anafanya vitu kwa giza giza giza, mwisho siku vinakuja kumletea giza zaidi.
Giza giza, yes. Na kama swala la, najua Elvis, tumetoka tulipotoka, unapajua.
Yes, yes.
Tulikuwa tunatoka kwenye village yetu, mtu akifa pale juu kwenye kijiji kingine, mnakwenda kama wanajamii, mnakwenda kuzika ile kijiji, ndio inafanya kila kitu chao na michango yao, sawa.
Naam. Yes.
Lakini sasa hivi Marekani inakuwa mtu akifariki, Marekani nzima ichange pesa ya kumzika mtu, yani Marekani nzima ichange pesa ya kumzika mtu Idaho.
Oh, okay.
Tulipokuwa tunaishi, hiyo michango ilikuwa ikifanyika?
Hapana.
Je, Texas au Fort Worth au Idaho Boys inaweza ikashindwa kumzika mtu wao? Hapana. Lakini shida inakuwa kwamba ile michango inayokuja kwenye state tofauti na siri tofauti kwa kusapoti msiba, hizo hela hazionekani.
Hapo ndo kunakuja vurugo. Na ndio maana mimi nilipoingia kwenye madaraka nilisema kwamba mimi sitaki kusaidiwa na siri yoyote au state yoyote. Mimi kama Fort Worth nitakuwa nazika mtu akifariki, tunazika sisi kama Fort Worth. Ila ina maana sitopeleka taarifa kwamba mtu fulani amefariki, mtusaidie, hapana.
Ngoja kidogo kwanza, umenikumbusha jambo na licha kwa nitajaribu kukata hivi iwe vipindi vipindi tofauti tofauti.
Yes.
Kuna mtu aliyekufa pale kwenu,
Yep. Fort Dallas hapo. Ni dakika 10.
Dallas, yes.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.